Marafiki wa marehemu jiandae. Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu.
Sababu kati ya wazee ambao tulikuwa tumebaki nao na huyu ni baadhi ya hao wazee. Asanteni mnaokwenda kushiriki, tunaomba utaratibu uzingatiwe kwa sababu mmekuwa na mazoea ambayo sio mazuri. Na wakati tunavyowapa muda wa kuja kushiriki, tunamaanisha kwamba tunawaheshimu, lakini na nyie mchukue nafasi ya kuweza kuheshimu hichi ambacho mmepewa kufanya. Tunaenda kusoma hotuba ya marehemu. Tutaonyesha kwa ufupi tu maisha ya marehemu yalikuwaje. Marehemu alikuwa akiitwa kwa jina la Emidi Sumaidi, ni mtoto wa Sumaidi Achombe wa jamaa la Babungwe Bashekombe Bashilobako Bashilambo, nyumba ndogo ya Bashimasa. Marehemu amezaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 1940. Alizaliwa pale Kongo, sehemu inaitwa Kisanu. Mama yake alikuwa akiitwa Baele Sitembwe wa Bashilusoke Bashilomona, nyumba ya Mkusya. Kuoa. Baba yetu ambaye sasa hivi ni marehemu alikuwa ameoa wake wawili. Mke wa kwanza aliitwa Emiliana Rashidi wa jamaa la Babungwe Bashi Ekombe, nyumba ya Bashichala, na mama huyo alizaa watoto wawili wa kiume. Mke wa pili aliitwa Roda Sango wa jamaa la Babungwe Bashi Ekombe, alizaa watoto wanne. Wa kiume walikuwa ni wawili, wa kike pia walikuwa ni wawili. Jumla marehemu alizaa watoto 6, ambapo ndani yake ni wa kiume wanne na wa kike wawili. Kazi. Mzee wetu ingawaje mlikuwa mnamuona, lakini kwenye maisha yake ya ujanani alikuwa na kazi ambazo alikuwa akizifanya. Kazi ya kwanza alikuwa ni mvuvi. Kwa wale watu ambao wameishi ziwani wanajua mvuvi ni mtu gani. Lakini pia alikuwa akifanya biashara mbalimbali. Pale ambapo alikuwa anaona sehemu moja ikikwama, anaanza kufanya biashara. Sitaki kuzisema ni biashara gani, lakini ni kati ya zile biashara ambazo umezoea kuziona. Magonjwa. Mzee alisumbuliwa sana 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 na tatizo la prostate. Prostate ndiyo changamoto ambayo imemsumbua mzee, na sisi kama familia tulichukua jukumu la kuweza kufanya utaratibu wa kupata matibabu. Mzee alikuwa akitoka hapa anaenda nje ya kambi, kwa mfano labda Kigoma, lakini pia Burundi. Alikuwa akienda kwa ajili ya kuweza kupata matibabu ya changamoto aliyokuwa nayo. Lakini kwa sababu yawezekana haikuwezekana, mpaka leo tuendelee kuishi naye. Changamoto hiyo iliendelea, na ilipofika juzi, ilikuwa ni Jumamosi usiku kwenye mida ya saa 6, mzee alibadilika, hali yake ikawa ni tofauti kabisa na kawaida. Tukawa tumeelekea pale hospitali kubwa Main Hospital hapa Nyarugusu. Tulifika pale tukapokelewa vizuri na akaanza kupata huduma za kwanza, lakini alivyokuwa anaendelea kupata huduma haikuwezekana. Ilipofika saa 8, ina maana alfajiri, lakini sisi tunasema ni usiku. Ilipofika saa 8 za usiku Ya hiyo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu 2024 mzee akawa ametuacha. Kwa hiyo mzee wetu hapa duniani ameishi kwa muda wa miaka 84 kati ya venskaka 84 na binachi. Hiyo ndiyo miaka ambayo mzee wetu amekwenda kufanya hapa duniani. Banuna mua malelo. Niombe tu kaka wa familia aje ili aweze kutoa ratiba za msiba.
Na mwa malelo malelo longe iki hotuba, ila tu kabla sina umia programu ya msiba le anishukuru batu bose bano bauma mabuka itutu watelecha no molwa bechuwa bene tatunalowesha wakanyo ijiji marafiki kanisa majirani wetu watelecha mwa malelo shetani bo uno mwechi tombolola ewe lusuku lwa ntuba tarehe 10 na chinachi itombolola mwechi. Kwa hiyo tuba muchunge yanja bino kutwanja mpaka mwisho hii ombolola uno mwechi malelo longe malelo.
Karibu kijiji.
Tubashimu ibecha becha bitola manga lola banu ibashisenga lola bashiba bilya bope mulo ibecha becha lumbaka programu ya Mungu taichoka lolwa na Mungu ticho hebwa programu na mtu niwo etabino enabele niwe ito hebwa programu tetwabula ule bwana katangole a ole kesa saila yake, lakini Mungu ticho hebwa programu na mtu shetani bo twakocha manga babotwane tubose baola mwingine ono mwechi wa nduku chetu twakocha benu balumiana baachana batata bama baini bampela batosanga hano na binge bye abyose twatenda mwakole umuli shetani bo marehemu atoshika wiki nibo etebyatenda bamwene bana mwele batenda programu yose na bya kwa mto shetani yo ndio ingawa ono mtana akwa bechuete mboka bino twabebelelwa manga twabebelelwa lya bene bene lumakali mona niwo nwashile wetu mzee wa mboka nonge mzee utwanyemya tashile nalondo na mtu lumaka kweli batu biki otenda nibo taole wasea mbatu bose bali na zambe ndio pamoja na kwamba batu bose bali na zambe, lakini mzee wetu kweli wose wichewe ichi nibo tushile nake nalembe natashile na mchocho na mtu benu na mwamboka shete nibo bala bose bachwa hano bale batu baitanga mbaka tale nawe na itanga ichumwenu mbula libino benu batana longera mwa mwakole manga tale nawe unaitanga, lakini benu baitanga twatenda ni mwakole umule shetani bo bile bichanga bya tususu bile bichanga mabula nanga bile bichanga mabula to ete bichanga bito ya malaloni betu bose toto anye hano tochosola msunga toto anye betu bose hano tochosola msunga toshitwa monene nitenda nibo bole bamo bashiye lakini tabashi oto anye onolonga na programu itena nibo tokate bya ole abele taishiwezekane lumbaka tunakata bya ole abele wike batu wale bajabu ajabu anaja ene ichanga na longi byala watu walunga bale bashikala bayo malaloni shetani bo tomona nibo batu tuyochia nanga twayochia twasange bila bilebo bila yana benita bele mwechi mboka wabibo twatuna libo bama abatata hapana moena to ye toto tochole bilibwa.
Kevuvuta nichosha achia. Amen. Waweza. Hausemi. Basi mimi kunika chukua klipu za kueleweka hapo. Na mpaka kwa bana huyo huko.
Asante sana ubale bose bawula to etebi mwakole.
3. Alipokelewa kwa kila hali zote za kanisa, na tunajua kwamba yanaenda hana kizuio chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Basi angali anaweza kufika kanisani, tulikuwa tunakusanyika pamoja naye Kwenye shirika, kwenye kiwango chetu kikubwa, lakini baadaye hali yake ya afya ikawa haimruhusu, akawa ni mtu wa nyumbani tu, na mara kwa mara tumeweza kuwa tunamtembelea.
Hivyo na akili kweli.
Hata padri alimtembelea safari ya mwisho tarehe 28 mwezi wa 11 kwa ajili ya kumwombea.
Ni kutokana na kamera. Pesa waleta huko. Nikupe memory card au nikupe line?
Nadhani hii inatosha. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa
Mungu ni mwema kila wakati. Msishangae programu yetu iko mbele kwa nyuma. Sawa jamani? Sasa ni wakati wa matoleo.
Naona kama mnajifikiri sana mambo.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka.
Bila ya kukawia, taanza na hotuba na matangazo mbalimbali, lakini tukiangalia hali ya hewa, wacha tuanze kwanza na kumwomba Mungu huruma. Mioyo ikiwa ina masononeko, tunawaza mengi pengine yasiyompendeza Mungu.
Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Kristo utuhurumie. Wewe unayeangazia watu maovu yao, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Emili Ismaili aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Kristo alipokaa duniani alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu tunapotangaza matendo yake makuu, tusomapo maandiko matakatifu na tusikilize vyema neno la Mungu.
Somo la kwanza, tukio jipya la Kutoka. Ni somo katika kitabu cha Isaya sura ya 40 aya ya 6 hadi aya ya 8.
Kuna sauti isemayo, tazameni. Nikajibu, nitazame nini? Wote wenye mwili ni kama nyasi, na wema wake wote ni kama hua la shambani. Kwa sababu pumzi ya Bwana yavuma juu yake. Kwa sababu hakika binadamu ni majani. Majani hunyauka na maua husinyaa, lakini neno la Mungu wetu litasimama milele.
Ndilo neno la Bwana. Somo la pili, Wayahudi na watu wa mataifa waunganishwa na msalaba wa Kristo. Ni somo katika waraka wa Paulo kwa Waefeso sura ya 2 aya ya 12 hadi aya ya 22.
Ndiyo, kumbukeni ya kuwa zamani zile mlikuwa pasipo Kristo, mbali na jamii ya Israeli, wageni wasio na ushirika katika agano la ahadi. Basi mlikaa duniani bila matumaini, bila Mungu. Lakini sasa kwa damu ya Kristo, ninyi mliokuwa mbali tangu zamani mmeletwa karibu katika Kristo Yesu. Kwa maana yeye ni amani yetu. Ameziunganisha jamii hizo mbili, Wayahudi na watu wa mataifa, kuwa moja. Kwa kutoa mwili wake msalabani, ameubomoa ukuta uliowatenganisha na kuwafanya adui.
Ameitangua sheria pamoja na amri zake na madai yake. Hivyo ameleta mwili mmoja kwa nguvu ya msalaba. Katika nafsi yake ameumaliza uadui. Amekuja kuwahubiria amani ninyi wa mbali na sisi wa karibu pia. Kwake sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi toka sasa ninyi si wageni wala watu wasio na kwao, bali mmekuwa wamoja na watakatifu na wakazi wa nyumbani.
Neno la Bwana.
Mwanangu. Oi, kadi.